Mheshimiwa Rais, tunataka kutoa shukurani zetu za dhati watu wa Mombasa na pwani kwa jumla kwa kuthamini sisi watu wa Mombasa ama pwani kuja kupata iftar na sisi. Hili ni jambo limegusa wengi na ni jambo ambalo hatutolisahau. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi nitaka kuomba upande wako. Sisi watu wa Mombasa kwa muda mchache sasa hii tumepata kuona changamoto ya blackout upande wa stima. Hilo ni jambo ambao watu wengi limewakera, na chanzo ya hii blackout ambayo tunaipata ni load ya Mombasa imeanza kuwa kubwa. Watu wa Mombasa, mji wa Mombasa una grow kwa haraka, private developers wanajenga, na sasa hii tunaenda pia kuna National Housing imeinvest ama inakuja kufanya investment kubwa sana hapa ndani ya Mombasa. Almost 6 billion inaletwa Mombasa kwa project kama nne hivi. So Mheshimiwa Rais, tutaomba kama watu wa Mombasa ama hapa Mvita, hii challenge tunapata blackout tuangaliwe, na chanzo ya hii blackout ni cable line ya power 132 kV ambayo Kenya Power nasikia wanataka kufanya baada ya kufuata uchunguzi kwa department ya Kenya Power, lakini kuna watu wamepeleka kotini kustop hii contract ya Kenya Power kuvuta line kutoka Kipevu kuja Mbaraki kujenga substation nyingine hapo. Mheshimiwa Rais, upande wa maji twakushukuru administration yako, tuko na challenge sahihi, lakini mwache inakuja by 2027 shida ya maji itakuwa tumetumalizia. Kustop hii contract ya Kenya Power kuvuta line kutoka Kipevu kuja Mbaraki kujenga substation nyingine hapo. Mheshimiwa Rais, upande wa maji twakushukuru administration yako, tuko na challenge sahihi, lakini mwache inakuja by 2027 shida ya maji itakuwa tumetumalizia. Sisi.